Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kuletea tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi pamoja na Haji Manara akiwa na mke wake Ruby. Unaambiwa kwa sasa mambo sio mambo, mambo ni baraa, mambo ni hatari. Mange Kimambi anakwambia Haji Manara na mke wake mambo yamefika shingoni, mambo yamekuwa ni mazito kwelikweli. Ni baada, unajua siku ya juzi kipindi ilikuwa ni 40 ya mtoto wa Haji Manara pamoja na Ruby. Haji Manara aliweza kusema kwamba kuna watu ambao walisema kwamba mimi na mke wangu tumeshaachana, tumetengana, lakini sasa mbona tuko wote? Akaonyesha akiwa na mke wake wakifurahia kweli kweli. Akasema jamani, sometime mwachage maneno ya msiamini maneno ya kuambiwa, msisikilize maneno pia ya walimwengu, kwa sababu wanakuwa wanazusha vitu ambavyo havipo. Wanakuwa wanasikiliza, wanazusha mambo mengine ambayo kiukweli unaweza kahisi ni ukweli, kumbe maskini wa Mungu ni uongo. Umeona? Kwa hiyo ni story ambazo zinatengenezwa, na ukiwa star vitu kama hivyo lazima viwepo. Kwa Haji Manara alizushiwa na mkewe kwamba yeye na mke wake Ruby wameshakorofishana kwa sababu tu Haji Manara aliweza kufumaniwa na mwanamke mwingine. Watu walikuwa wanaleta stories za kwamba Haji Manara yupo na yule Priska, lakini pia watu wengine wakasema kwamba Haji Manara ana mwanamke mwingine. Mara wengine wanasema kwamba Haji Manara bado anaenda kwa Rushaina, wanatafutana, unajua zile. Sasa mwanamke ambaye ni mke mkubwa huyu Ruby akawa amechukia, ikafikia hatua wakakorofishana. Lakini mwisho wa siku walikuja kutuprove na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho, sisi tuko wote na tunapendana, hatuwezi kuachana leo wala kesho. Sasa leo Mange Kimambi anakuja anasema kwamba Haji na Ruby kimeumana. Haji na Ruby, yani Haji Manara pamoja na Ruby kimeumana, manake kimekuwa ni cha moto kwelikweli. Maji yamefika shingoni kwa Haji Manara, lakini pia mke wake ameamua kuyavunja, ameacha kabisa mahusiano ya kijinga kama hayo. Sasa Mange Kimambi kaenda kusema kwamba breaking news jamani, hii ni taarifa mpya, Haji na Ruby kimenuka. Leo kama hauna Mange app basi jitundike. Wasema kweli na subira kidogo, niko ofisi za kuombea watoto passport. Nikitoka tu hapa na mwaga ugari na mboga, yani nawashwa hapa, natamani hata niwaache watoto wajiombee passport wenyewe, nije niwape full umbea. Asema Rushaina hakukosea mama. Rushaina hakukosea mama, wewe uliamua kudodge, ulikimbia bunduki, ulikimbia risasi, ukaamua kukimbia kabisa. Yani kifupi ni kwamba Haji Manara si mtu. Sasa baada ya kusema hivyo maoni ya watu akaja kuwa mengi kweli kweli. Wasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Haji Manara ameumbuka, akome. Sasa na yeye nadhani mwanamke ataamua sasa kumove na kuachana naye kabisa ili akome. Wasema alikufanyia nini hadi alipwe hapa hapa duniani? Wasema walivyomuita press conference Rushaina amtie. Wasema kwamba tuwai kabla Haji hajalimwaga mwenyewe kama picha za harusi dada mkuu. Anasema kwamba nimecheka kweli kweli. Anasema kwamba Haji Manara anaweza kalimwaga muda wowote na yeye. Anasema kwamba nimejaribu kujiunga kwenye app lakini imeshindikana. Mange Kimambi, tuambie ni nini kimetokea. Niambie nini kimetokea, maana natamani kujua huu mbea kwa kweli. Maana ni wa moto. Wasema ni zamu yangu sasa, nijaribu kulimwaga na mimi. Wasema kakujibu kule, ila asa kwamba nimeanza kuumia kabla sijasikia kisa chenyewe. Kwa nini Haji Manara achane na huyu mwanamke jamani? Mwanamke mzuri. Mwanamke ni mzuri. Wasema kwamba huyu ni Ruby. Huyu ni Ruby, atakuwa ni yeye kweli au atakuwa ni fake? Ngoja niangalie. Ni fake. Amesema kwamba acha nisubiri hiyo news yangu. Wasema kwamba kumekucha jamani walimwengu, njoni muone huku, mambo ni moto, mambo ni fire. Haji Manara mambo yamekuwa ni ya moto. Wasema timu Rushaina mikono juu jamani, nataka kujua tupo wangapi, niagize mbege tupige kwanza ili maisha yaweze kwenda sawa. Wasema moyo wangu umeniuma mpaka hamu ya kula imeisha. Ruby, Mwenyezi Mungu akupe hekima, mai hakuna kitu rahisi duniani, wanaume wote wapo sawa tu. Usithubutu kutoka kwa mmeo, koma kipenzi, koma hivyo hivyo. Kuna watu wanatamani nafasi yako ili wachukue. Usikubali kutoka kwa huyo mwanaume. Wasema kwamba Mange Kimambi, mbona hii namba ya technician anasema hajui jinsi ya kulipia?
Okay, watu wanatamani kuingia kwenye app. Wanasema kwamba huyu takadini ana shida gani aisee? He, kupendwa anapendwa haswa, lakini bado anaumiza wanawake jamani. Inabidi serikali ingilie kati, huyu mwanaume anyang'anywe kabisa wanawake, asiwe anaoa. Wanasema kwamba katukana tajiri kumbe nyumbani hakuko. Wanasema kwamba sifurahi, lakini alivyokuwa anamkejeli Rushaynah Queen, basi na yeye pia amemkuta. Hakika malipo ni hapa hapa duniani. Wasema wanawake wana huruma sana, kuishi na mwanaume mwenye maneno machafu kama huyu mimi siwezi kwa kweli. Wasema acha wivu dada, au unataka akuoe wewe? Wasema Haji Manara amekufanyaje tena jamani? Mimi nishatukanwa sana na waja kukutetea wewe, tena leo hii unataka kuachana na huyu mwanamke. Aisee, utanikwaza sana Haji Manara. Wasema kwamba mbona sisi tayari tushajua watu wa Cuba kuwa Ruby amemnunia bwana wake Haji, kisa jana Yanga imeshinda goli chache. Wasema Rushaynah akisikia mambo ya hivi anacheka kwelikweli, anafurahia moyo wake. Wasema oya, leteni bora hata liwe li connection jamani, mimi nachotaka tu hiyo connection na sio story zenu za umbea. Kwa hiyo hapa mwamba yeye anataka connection tu na sio story za umbea. Wasema kwamba haha, endeleeni kulipia ujinga. Haji na mkewe wako njiani kuelekea JCMO. Team Rushaynah kazi mnayo, wala msijichekeshe. Mambo ni moto kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba naona sasa dada wa taifa umeshaanza kuwa chawa wa Rushaynah, kwa sababu unayoyafanya inaonekana kabisa ni uchawa wa hali ya juu. Unasema kwamba ushaanza kuwa kielehele. Haji Manara hawezi kuachana na mke wake hata siku moja, acha fyoko fyoko. Unasema kwamba na Rushaynah hajawahi kuweweseka kumtupa kule Chadomo Manara. Tuliwaambia Manara si mwanaume, ila watu mkaja juu na kuanza kututukana. Sasa mnadhani mmeyaona sasa kinachoendelea kwa sasa. Unasema kwamba yani ushaona Tanzania wanapenda umbea kuliko kula, basi na wewe ndio ushaamua kutembea na hiyo trend, kila muda unajipostia ama taarifa yako ya kipumbafu. Unasema yani kuna watu wanapenda umbea kuliko hata hela. Hivi unawasaidia nini mkishajua taarifa za watu? Kinawasaidia nini hasa? Yani mnawashwa kweli kweli kutaka kujua Haji Manara kaachana mke wake au hajaachana, ili iweje kwa mfano? Kama endeleeni kujilipia ujinga tu. Haji na mkewe wako GSM wanakula maisha. Basi kwamba ila hii dada kilikuwa kinajichaua kweli kweli. Acha tu kiachwe kwa kweli, wala mimi siwezi kukionea huruma yoyote. Acha tu aachwe huyu mwanamke, mwache apigwe na kitu kizito. Basi kwamba Mange Mange Mange, tupe taarifa zote, tupe taarifa zote tujue nini kinachoendelea, maana huyu mwamba alijua kujilipua kweli kweli. Sasa zamu yake ya kuweweseka nayo imeshafika, zamu ya kuweweseka imeshafika, na yeye anyoke kabisa.